Nataka nikuulize swali.
Yes.
Swali la ufanyaji kwanza wa mapenzi kwa vijana wengi. Vijana wengi wamekuwa na, alafu tutazungumzia mziki wako, tutazungumzia nyimbo project yako mpya, lakini tunaanza kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa uheme vizuri. Hiyo mic isogeze huku au niache hapo meza?
No, it's okay. It's okay.
Okay. Vijana wengi wamekuwa wanaambiwa hawajui kufanya mapenzi sawa. Wamekuwa wanavuruga vuruga hasa watoto wa kiume. Na sababu kubwa inayotajwa Kenny ni kwamba watoto hao wa kiume, yani wanaume nyinyi rika lenu, vyakula mnavyokula ni vibaya. Mfano, makula machipsi machipsi, mapizza, like burger, hamli a proper meal, ule mlo kabisa halisi wa Kiafrika ambao mtu atakiwa kula akawa ameshiba kabisa, ameridhika, unajua hiki ndio chakula inatakiwa mtu kula. Nyima vyakula yenu machipsi manini. Wewe unaonaje kwa upande wa Zanzibar, vijana wa Zanzibar? Kwanza tuanze na lifestyle yao na chakula wanachokula. Unahisi ni kweli wanakula chakula ambacho kinaweza kikawasababishia upungufu wa nguvu za kiume?
Generally chakula ndio, lakini pia sio chakula peke yake. Sometimes pia hata mentally. Unajua pia mapenzi ni hisia, eh? Sasa kama pia huna feelings inakuwa ni tatizo, na matatizo ya feelings inachangia na vitu vingi.
Inachangiwa na nini?
Vitu vingi tu, maisha, unajua tena, sometimes pia mambo tu ya hapa na pale unakuta vitu havikai sawa, kila unachokiseti kinakuwa tofauti, alafu tena pia hapo hapo mtoto mzuri pia anataka ufanye show kweli. Unakuta pia sometimes pia uchovu, unakuta siku nzima mtu umeaswa na uelewi. Unarudi nyumbani pia napo unajua hujapumzika pia unatakiwa ulizishe, sasa inakuwa kidogo changamoto. Kwa Zanzibar, chakula cha Zanzibar wanasema ni urojo, lakini sana sana mimi naonaga sana wanakulaga sana samaki. Alafu sasa samaki ana virutubisho vingi kwenye mwili, especially kwenye mambo yetu.
Kwa hiyo vijana wengi wa Zanzibar wanapenda kula urojo.
Of course wanapenda, ndo nani yao, ndo asili, chakula cha asili cha wao.
They don't do like something like ugali, wali.
Urojo. Ugali. Mzanzibari umlishe ugali
Awali.
ni mara moja moja sana, na uwakute ni wachache. Huo ndo ukweli.
Kwa hiyo inawezekana tatizo la nguvu za kiume huko nalo ni kubwa zaidi.
Sasa unajua nguvu ya kiume pia iletwi na ugali tu peke yake. Unajua hata hayo mchanganyo, unajua urojo unachanganywa na nini? Una mchanganyiko wa vitu vingi mule. Kuna maviazi, unajua kuna mayai, mayai ya kuchemsha haya. Unajua kuna vitu vingi vimewekwa mule. Alafu sasa sio vitu vya kusema sijui artificial, ni asili. Kuna mboga mboga zimewekwa mule, unajua.
Okay.
Kwa usichukulie poa ule.
Sasa hicho nafikiri ni chakula.
Lavidavi.